Samuel. Huyu Samuel alikuwa mvutaji bangi hodari sana, na kule kwetu tulikuwa tunajua hawezi akaacha bangi, lakini tulimwona alibadilika mpaka amekuwa akimpenda Mungu.
Na alikuwa anavuta bangi.
Alikuwa akivuta bangi, kutafuna mikokaa, kupigana na wenzake, wizi, lakini amebadilika mpaka amekuwa vizuri. Mimi nikapatana naye kule mtaani, nikamwambia, wewe mbona umebadilika huko hivi? Akaniambia mimi
Oh, kumbe ndio yule Samuel yupi? Kavaga overoli, mwingine anakuja na ila jamaa mmoja vile vile anakaa kama nini, lakini ameona Mungu. Eh, nimekumbuka sasa. Na sasa amepata kazi. Wewe chezea Mungu, wewe chezea Mungu. Eh.
Sasa mimi nikatamani kujua hii madhabahu, nikakuja na dadangu hapa, naye alikuwa kuna tatizo lake la ndoa. Hiyo siku tulikuja, ilikuwa ni siku ya katikati ya wiki, tukaonana na mama pale, akatuombea. Niliona mabadiliko tokea hiyo siku, kwa sababu tunashiriki kanisa tofauti tofauti, lakini tukifika pale kwa nyumba, yule shangazi anasema huyo pasta umetoka huko hana nguvu, hata usiende tena, hawezi kusaidia, lakini.